Engineer, usiende.
Nimefika kwa majina, naitwa Sila kutoka Makueni na niko hapa, sina furaha kwa sababu nimeona ndugu wetu wametugeuka, wamesema saa hii wameingia kwa serikali. Juzi miaka iliyopita sisi na Wajaluo na kabila zingine tulikuwa tumeungana kupinga serikali ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Na shida ya Mkamba hii Kenya ni Raila Amolo Odinga,
Ni ukweli.
na hiyo ni ukweli, kwa sababu sisi hiyo miaka yote tangu nitoke shule, kutoka primary, Mkamba kila saa ako nyuma ya Raila Amolo Odinga, na Raila yeye anaenda anajificha, anaacha Mkamba kwa giza.
Kama ameunga Raila mkono arudishe mkono. Raila arudishe mkono kwa
2018 alienda akafanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mkamba akaachwa kwa giza. Na yeye sisi kama Mkamba tulimpigia kura sisi, nilisimama kwa laini for 4 hours, alafu yeye anaingia huko anaenda kukula, maendeleo inapelekwa Nyanza, Wakamba huko tunaachwa kwa giza.
100% kushinda hata wenyewe.
Hiyo hatuwezi kubali. Saa hii 2027, hata last year tuliona baba aliingia kwa serikali na sisi tulisimama na baba kidete, na alipoingia kwa serikali hakuita Mkamba waingia hapo, na anajua kusema kweli Mkamba ndio alisimama na Raila. Hiyo nguvu yote ya Raila huwa anapata ni ya Mkamba. Tunasimamanga na yeye 100% tunampea, lakini yeye akipata yeye anapelekea watu wake. Sisi tulipigia kura nani? Hatukupigia serikali. Shida ya Mkamba ni Raila Amolo Odinga, na mahali Raila Amolo Odinga ameingia, Mkamba saa hii hawezi ingia. Saa hii Mkamba ako na kura milioni 4 saa hii. Ongeza ya Mkikuyu, ongeza ya Western, ongeza ya Coast, tutashinda milioni 3, 3 million difference. Mjipange, election next year 2026 kama hamjui.
Sisi ni cousins.
Sisi tumeungana kama makazini wa Kenya. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Ruto tawe. Hakuna maneno wa Ruto. Juzi juzi tumeona Ukambani tunaletewe ndengu na nzuu na maharagu bwana, na watu huko wanapewa pikipiki. Kwani sisi tuko Kenya gani? Sisi tuko Kenya gani? Eh? Wewe unaweza letewe nzuu saa hii na mwingine apewe pikipiki na nyinyi wote ni wa Kenya. Bwana Raila anatubeba wana sana bwana. Hatuwezi, hatuwezi. Saa hii pesa yote wanaenda kumwaga Ukambani. Eh? Na ukienda Kenyatta unakuta ile mashine ya radiotherapy haifanyi kazi, ati hakuna pesa. Eh? Ukienda kwa mashule ile pesa ya mitihani imekatwa. Ndio siku hizi inatumiwa na kina Kindiki kupea wamama huko Ukambani na kuwanunulia nzoo. Eh? Sisi ni watu wa kukula nzoo kila wakati na watu wengine wanapewa pikipiki bwana. Hiyo kitu inatuumiza. Hiyo kitu inatuumiza. Kwa hivyo tunasema wale Waluhya wawili wamebaki kwa serikali, kina Mudavadi na Weta. Ni wawili tu, kura mbili. Hata hiyo huwa hatuhesabu.
Wasindikisha Raila kukula.
Hiyo ni ya Raila, hiyo wazindikishe Raila huko. So sisi kama jamii ya Wakamba raundi hii tumesimama kidete. Siku hizi naona ndugu zetu Wajaluo wametuacha kwa giza, wao wamesema wameingia kwa serikali.
Kumi bila break yani.
Na ukiangalia Raila tu ndio aliingia kwa serikali na familia yake na ndugu yake na mtoto wa ndugu yake ndio wako kwa serikali. Na kina Mbadi, nani mwingine wako kwa serikali? Nani mwingine wako kwa serikali? Hakuna. So mi nasema hivi, 2027 wajipange, makazini wamejipanga na tuko wengi 70%. Tutamwacha Bwana Ruto na milioni 3. Hiyo ni kilia, hesabu yetu ishaingiana, amalize aende. Asanteni.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins.
Aya, asanteni sana. Kwanza kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
mtetezi ya wanyonge. Anataka niombe kazi kwa niaba ya Kamau wa Kisumu. Vile vile nataka Kamau kwa kubali ya kwanza kupokea any job, kwa sababu kama unachagua kazi tarajia kusafa. Hiyo sitaki nikudanganye. Mimi huwa nafanya kazi ya jua kali, so ujipange. Kama nikupika sandpaper nitakupeleka uparare upate pesa. Hiyo ndio kazi tunafanya hii Nairobi. Pili, kama kuna mtu ako na kazi, kama ako na passport, kama kuna kazi kule nje, kama amequalify, kama ni mtu ambaye alikuwa NYS. So kwa niaba ya Kamau ya Kisumu, tafadhali kama kuna kazi mpe kazi ya supermarket, kazi bora, kazi inalipa. Isikuwa tena kazi yenye tutaki ni kazi mbili, kazi ya kuua mtu na kazi ya ushoga. Hizo ndio kazi hatutaki, kazi mbili peke yake, kazi ya ushoga na kazi ya kuua mtu, hizo ndio tutaki. Lakini kazi ambayo inaleta mapato, tunaomba on behalf ya Kamau wa Kisumu. Unaweza sema nambari yako.
Asanteni sana. Venye imesema alikuwa naomba kazi, nambari ni 07 98 82 61 01. Asanteni sana.
Thank you. Mimi nataka kuzungumza mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka. Unajua sisi tuko na mchezo sana taifa la Kenya. Ukiona mtu anasema kwamba ati Kalonzo ndiye anafaa kuchaguliwa president, nataka leo uende uangalie clip ya aliyekuwa governor wa Machakos Alfred Mutua. Kwa wale ilikuwa ni vice president, wale walikuwa vice president include ma DVD ambao amekuwa within 3 months. Kila mtu kijiji kwao wamepigiwa lami, wameletwa steam, stima imeletwa na maji ikaunganishwa wote, include Murumbi, Mzee Jaramogi, marehemu Saitoti, wote walifanyiwa mambo ya barabara ilifanywa nzuri, stima ikakuwa connected, kisha maji ikavurutwa hadi ukaenda kwa kina the late kijana wa Malwa, Muda Uori, wote walifaidika chini ya uongozi ambao alikuwa anamiliki kama vice president. My friend Wakamba, mwache kudanganywa na Gachagua na huyu failure Kalonzo Musyoka. Kwa watu wote ambao nimekusabia, yule mtu ambao kwao haina lami na haina maji na haina stima ni only one man, Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa watu wote ambao nimekusabia, include Musalia Mudavadi,